Karibu. Kuna njia mbili za kudownload videos kwa njia ya PC yako kwenye YouTube. Mwingine anaweza kutumia Chrome, ukatumia Google, lakini mimi naweza tunatumia hapa Firefox. Hapa naifungua, nasubiri ifunguke. Kisha funguka, unaweza kuandika hapa, unaweza kusearch hapa YouTube, lakini mimi na YouTube iko hapa, kwa hiyo naifungua YouTube, naenda kudownload. Baada ya kufungua hivi, unaweza kusearch kitu gani ambacho unahitaji kukidownload. Mimi naweza kuandika ugomvi wa mali za urithi, ugomvi wa mali za urithi kama kitu ambacho naenda kukidownload. Zitakuja nyingi namna hii, zitakuja nyingi kwa namna hii. Hii ni movie ambayo nimeigiza mwenyewe, ina part 1 hadi part 5. Kwa hiyo nataka ni download, ni movie yangu hii. Kwa hiyo nataka ni download moja wapo. Nitakachokifanya, kuna njia mbili za kudownload. Unaweza kudownload kwa njia ya save from au kwa kutumia y2mate. Kwa kutumia y2mate, tuanze na njia mojawapo kwa kutumia y2mate. Y2mate unachokifanya, unafungua new tab hapa. Unafungua new tab, unaandika hapa hivi. Unaandika y2mate, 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 y2mate video download, y2mate video download hapa. Unaweza kuclick hapa y2mate video download. Unasubiri ifunguke. Itafunguka, unakuja download video and audio from YouTube. Maana yake hapa ina download video inaitwa y2mate namna hii, inaonekana namna hii. Download video au audio kutoka kwenye YouTube. Kwa hiyo na click, naifungua hii. Kisha fungua itaonekana kwa namna hii. Kwa hiyo hapa unakuja kurudi, unakuja ikifunguka namna hii, unachokifanya unarudi hapa, kwa sababu hapa si ndio kuna video, kuna hiyo video yako ambayo unataka kuidownload hapa. Hapo kuna y2mate, lakini hapa ndio kuna ile ndio kwenye YouTube ambayo unataka kudownload. Kwa mfano nimesema hii hapa ni movie yangu nataka kudownload, let's say. Kwa hiyo tunachokifanya punguza sauti ili nisipige kelele sana, na click kwa mfano kama ni hii, na click. Ikiwa na ina play hivi, kuna sehemu ya kushare, una click share, unakuja kucopy link. Maana yake hapo tayari ume link copied hapa, link copied. Kwa unachokifanya unakuja hapa hivi kwenye y2mate download yako hapa, unakuja kuipaste hiyo link. Maana yake link umeipata YouTube, unakuja kuipaste hapa, unakuja kuipaste namna hii. So unakuja kuipaste na unakuja kuipaste hapa hapa hapa. Ukipaste itakuwa unaiacha hii ifanye inakuja kuonekana, itaonekana hapa. Kwa unachokifanya mwenyewe baada ya kuonekana hivi, unaweza kuamua kwamba ni download kwa MB ngapi kulingana na ile quality ya hiyo movie, hiyo kitu ambacho unataka kukidownload. Kwa hiyo unakuja labda ni high quality hapo nataka, una click hapa. Ukiclick hivyo, waga kuna interruptions waga zinatokea, anakuja mambo mengine ambayo hayaeleweki. Unaona kama hapa imeandika Betway, kuna i cancel, si hatuhusu. Unarudia tena kuja ku click hapa, unarudia kuja ku click hapa hadi unahakikisha kwamba itakapokuandikia hivi. Kisha kuandikia hivi, maana yake download MP4. Kuna una click hivi. Baada ya click hivi tena atakuja hapa na interrupt. Kwa hiyo unakuta kwa sababu upo mtandaoni interruption ni kubwa, una cancel hapo na cancel hapo. Unakuja kurudia tena ku click hapo. Kuna una click hapo.
Unakuwa unafanya hivyo inapokuwa na interact hapo, unarudi unakuja kuclick hapo, kwa sababu unakuta unakuwa na interrupt. Unahakikisha una interrupt una cancel, una interrupt una cancel hadi utakapokuja kudownload namna hii. Kwa hiyo itakuja onekane ina downloadika hapa kwa namna hii. Bila shaka hiyo njia ya kutumia y2mate tumeelewana. Tuende tukatumie njia nyingine. Kuna njia nyingine pia, njia ni hiyo hiyo. Hapa tumetumia y2mate. Tutakachofanya tutafungua new tab. New tab hapa tuna click hapa, tunaandika save from. Save from, na bila shaka ni hii hapa. Save from hapa na click save from. Save from na y2mate ni zile zile, lakini sema zinatofautiana speed kidogo. Nyingine unakuta muda mwingine na kuzingua, kuona kuna badilisha badilisha. Save from na yenyewe ni save from videos. Hii hapa hivi na click hapa save from, na click. Una click hapa. Ukisha click unasubiri ifunguke. Itafunguka hivi. Na yenyewe itakuomba ku paste link kwa sababu sisi tulicopy kwenye link, tulicopy hapa movie. Hii hapa movie now play, hii hapa ni movie yangu. Kwa hiyo tulicopy, tunakuja tulicopy hapa hivi. Tulikuja kwenye share hapa tukacopy link hivi. Kwa hiyo tutakachokifanya kuja kupaste, tunakuja kupaste, kuja kupaste hapa kwenye save from hapa, kwenye save from hapa. Kwa hiyo tunakuja kupaste hiyo link na paste namna hii. Nasubiri na load hapa. Nikisha paste namna hii itakuja ionekane vivyo hivyo. Kwa hiyo kilichopo nakuja kufanya ku download hapa. Kwa nasubiri redirect tena zinaonekana hizi hapa. Kwa hiyo kuna interruption, ukiwa mtu ambaye interruption ni nyingi, hivi vitu vinakuja ambavyo hauvihitaji. Kwa hiyo vi cancel na cancel hapa kama kawaida, unakuja una vi cancel vitu unakuwa ni vingi, unakuja kurudia tena kupiga hapa hivi. Kwa interruption ikiwa ni nyingi tunasubiri. Kwa hiyo tuangalie kama ya bila shaka huku tayari. Ukishapiga tu hapa unakuja kuangalia sehemu status yako ya kudownload ni sini hapa. Hapa hivi unakuja kuangalia kama tayari imeshaanza kudownload. Kwa hiyo ndio hivyo, hizi ni njia nzuri na ni rahisi kabisa kudownload video zako kutoka kwenye YouTube kwa kutumia y2mate na save from. Asante sana kama unafuatilia video hii, pia comment, like na subscribe my channel. Usipitwe na vitu vingine, usipitwe na information zingine. Asante sana, nashukuru sana na Mungu akubariki. Lakini kwa msaada zaidi, kama ukishamaliza kudownload hivi vyote hivi unavyovidownload hivi, kuna sehemu ambapo zinaenda kukaa. Kwa mfano ukitaka kuziona baada ya kuzidownload, utakuja kwenye downloads hapa, na click hapa kwenye downloads, utakuta hizi hapa bado hazijajaa. Kwa hiyo utakuja uzikute ziko hapa mahala hapa, hizi hapa, hii hapa imeshajaa, lakini hizi hapa bado, hii hapa bado. Kwa hiyo ni utakuja kwenye PC yako kwenye downloads utazikuta. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Asante.